Faida za kutumia tende kwa mjamzito. Ninakukaribisha katika chaneli ya Suka TV. Ikiwa ndo kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Ninayekuwasilishia dondoo hii ninaitwa Francisco Masangwa. Mjamzito anapotumia tende katika ujauzito wake huweza kumletea faida nyingi sana. Tende huweza kutumika kipindi chochote cha ujauzito. Zifuatazo ni faida za kutumia tende kwa mjamzito. Faida ya kwanza ni kupunguza muda wa uchungu. Mjamzito anayetumia tende hususan mwezi mmoja kabla ya tarehe ya matarajio, yaani mimba yenye umri kati ya wiki 36 hadi 40, huweza kupunguza muda wa uchungu na kumfanya mjamzito ajifungue mapema zaidi. Hupunguza uwezekano wa kuanzishiwa uchungu au kuongezewa uchungu. Hii ni kwa sababu tende huwa na baadhi ya mafuta ambayo ni oleic acid, linoleic acid na linolenic acid ambayo huweza kubadilishwa na kuwa prostaglandin ambazo huipa nguvu misuli ya mji wa uzazi na kufanya mlango wa uzazi kufunguka mapema. Mjamzito anayetumia matunda 6 ya tende kwa siku, hususan katika ujauzito wenye wiki 36 hadi 40, huweza kujifungua ndani ya masaa 20 tokea uchungu uanze. Hii ni mapema zaidi ukilinganisha na mjamzito asiyetumia tende ambaye huweza kujifungua masaa 29 au zaidi tokea uchungu uanze. Faida ya pili ni kuzuia upotevu wa damu baada ya kujifungua au mimba kuharibika. Mjamzito anayetumia tende hususan miezi mitatu ya mwishoni mwa ujauzito huweza kumsaidia kutopoteza damu nyingi baada ya kujifungua au endapo mimba iliharibika kwa bahati mbaya. Hii ni kwa sababu tende huwa na baadhi ya mafuta oleic acid, linoleic acid na linolenic acid ambayo huweza kubadilishwa na kuwa thromboxane ambazo husaidia chembe sahani za damu ili kusababisha damu igande haraka na kuzuia upotevu wa damu baada ya kujifungua. Faida ya tatu ni kuongeza damu kwa mjamzito na kuzuia mgongo wazi kwa mjamzito. Tende huwa na kiwango kidogo cha madini ya chuma na vitamini B9, yaani folic acid, ambayo husaidia mjamzito asiwe na upungufu wa damu katika kipindi cha ujauzito na kupunguza uwezekano wa kupata mtoto mwenye mgongo au kichwa wazi. Faida ya nne ni kupunguza uwezekano wa kupata presha ya ujauzito. Matumizi ya tende hupunguza mjamzito kupata presha ya ujauzito katika kipindi cha ujauzito. Faida ya tano ni kupunguza choo kigumu au funga choo. Matumizi ya tende kwa mjamzito hupunguza uwezekano wa kupata choo kigumu katika ujauzito. Hii ni kwa sababu tende huwa na nyuzinyuzi nyingi ambazo hupunguza uwezekano wa kupata choo kigumu katika kipindi cha ujauzito. Faida ya sita ni kumpa nguvu mjamzito. Tende huwa na kiwango kingi cha sukari ambayo huweza kumwongezea mjamzito nguvu katika wakati fulani katika kipindi cha ujauzito. Pamoja na faida ambazo nimeweza kuzielezea, pia kuna hasara za matumizi makubwa ya tende katika ujauzito. Unashauriwa kutumia tende miligramu 60 hadi miligramu 80 kwa siku. Si vyema kiafya kutumia kiwango kingi zaidi katika kipindi cha ujauzito kwa sababu huweza kuleta madhara kama vile kuongeza uzito wa kupindukia katika ujauzito wako, kuongezeka kwa hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari katika kipindi cha ujauzito, kuoza kwa meno kama unatumia tende bila kuwa na usafi mzuri wa kinywa kwa sababu tende huwa na sukari nyingi. Kumbuka, tumia tende kwa kiwango stahiki ambayo ni sawa na matunda 6 kwa siku au miligramu 60 hadi miligramu 80 kila siku, hususan mimba inapofikisha wiki 36 mpaka 40 au mwezi mmoja wa mwishoni mwa ujauzito wako. Haya ni machache miongoni mwa yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Jina langu ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia SukaMedia na kutazama Suka TV.